Tanzania ni moja kati ya nchi maarufu duniani na barani Afrika yenye sifa ya kuwa na vivutio vingi vya utalii vyenye asili mbalimbali zenye kupendwa na watu wengi ndani na nje ya nchi. Karibu kutazama makala haya yanayohusisha vivutio mbalimbali vya kiutalii vinavyopatikana katika kanda za nyanda za juu kusini mwa Tanzania ikiwemo Njombe, Mbeya, Songwe, Iringa, Katavi, Rukwa pamoja na Ruvuma. Hii ni hifadhi ya taifa ya Kitulo almaarufu kama Bustani ya Mungu, fahari ya nyanda za juu kusini. Bustani hii ni moja ya kivutio ambacho kinasifika kwa upekee wake kilichoanzishwa mwaka 2005 hapa nchini Tanzania, chenye zaidi ya ukubwa wa kilomita za mraba 360. Sehemu kubwa ya hifadhi hii inasimamiwa na kuratibiwa na Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA, ambayo inapatikana kwa sehemu kubwa mkoani Njombe na imeingia kidogo katika mkoa wa Mbeya. Eneo tengefu la hifadhi hii limejumuisha safu za Kitulo na sehemu za safu za milima ya Livingstone, ikiwa ni hifadhi ya kwanza kabisa kutambulika katika ukanda wa kitropiki katika Afrika kuwahi kuanzishwa kwa minajili ya utunzaji wa mimea asilia ambayo sehemu yake kubwa ni maua. Je, ni yapi utakutana nayo katika hifadhi ya Kitulo? Fahari kubwa ya hifadhi ya Kitulo ni ndege aina ya tandawili machaka, kwa kitaalam ni Denham Bustard, mwenye sifa ya kuweza kuruka kutoka bara moja hadi jingine. Kwa mujibu wa hifadhi ya taifa TANAPA, ndege huyo hutumia hifadhi ya Kitulo kama eneo pekee la kutagia mayai na kuzaliana kabla ya kwenda katika mabara mengine ya Ulaya, eneo la Australia au nchi jirani ya Afrika Kusini. Ukiwa Kitulo utapata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo kupanda mlima Livingstone ambao uko karibu na Ziwa Nyasa, kupanda farasi na michezo ya gofu. Sambamba na hilo, watalii wanaotembelea hifadhi hiyo watapata upepo mwanana kutoka mwambao wa Ziwa Zambwe na milio tofauti tofauti ya ndege wanaopamba hifadhi hiyo. Tukumbuke ya kuwa kinachotofautisha Kitulo na hifadhi zingine ni uwepo wa bustani ya Mungu ambayo ina aina 350 za maua, ambapo aina zaidi ya 40 zinajulikana kama orchids hazipatikani sehemu nyingine yoyote duniani isipokuwa katika hifadhi hiyo ambayo unaweza kuitumia kwa mapumziko hata mwisho wa mwaka. Sio hivyo tu, bali yapo maeneo mengine ya kitalii mkoani Njombe kama vile jabali lenye mchoro wenye kuakisi bara la Afrika. Hili ni Ziwa Ngozi linalopatikana kwenye milima ya Uporoto katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ziwa hili linatajwa kutokana na mlipuko wa volkano, hivyo ni tofauti na maziwa mengine kama Ziwa Victoria au Ziwa Nyasa. Ziwa hili ambalo ni la pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya ziwa lingine la Kreta lililopo Ethiopia, linaakisi muonekano wa bara la Afrika katika upande wa kusini, magharibi, kaskazini na mashariki pamoja na visiwa vyake vya Unguja na Pemba. Upekee au tofauti wa ziwa hili ni kwamba ziwa hili liko katikati ya misitu juu ya mlima wenye muinuko wa mita 2226 lenye urefu wa kilomita 2.5, upana wake ni kilomita 1.5, kina chake ni mita 74 na lina ukubwa wa hekta 9332. Kinachowashangaza na kuwavutia watu wengi ni kwamba ziwa hili halina mto unaoingiza wala kutoa maji yake, hivyo ni sawa na maji kwenye bakuli, huku ujazo wake ukiwa pale pale wakati wa kiangazi hata masika bila kubadilika. Maajabu mengine katika ziwa hili ni kwamba maji ya ziwa Ngozi huwa yana muonekano rangi tofauti tofauti kwa kila wakati, kama vile rangi ya samawati, kijani au nyeusi. Licha ya kuwa ziwa hilo linavutia kuangalia, lakini halina samaki wala kuwa na historia ya uwepo wake, na vile vile sio rafiki kwa kuogelea.
Inasemekana kabila la Wasafwa walioishi katika eneo hilo hapo enzi waliliita Ziwa Ngosi au Ligosi kwa sababu waliona ni kubwa sana, na kiimani ya Kisafwa waliamini kwamba Mungu yupo huko na walikuwa wakija kufanya maombi ili mvua inyeshe. Lakini pia maji ya ziwa hilo yaliaminika kuwa ni dawa ya ngozi na watu waliokuwa wakipaka wanapona ugonjwa wa ngozi, kitu ambacho kuna ambao wanaamini hivyo mpaka leo.
Hapa tulipo ni ndani ya msitu wa hifadhi wa Mporoto. Msitu huu ulihifadhiwa mwaka 1937 na unasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Una ukubwa wa hekta 9332. Msitu huu una kivutio kikubwa sana cha utalii kama tunavyoona Ziwa Ngozi. Hili ni ziwa lililotokana na mlipuko wa volkano miaka hiyo ya zamani sana. Na hii hifadhi ilihifadhiwa kwa madhumuni makuu mawili. Kwanza lilikuwa kuhifadhi vyanzo vya maji, lakini pili ilikuwa kuhifadhi bioanuwai, yani mimea pamoja na wanyama. Hili ziwa liligunduliwa na wenyeji kwa maana ya kabila la Wasafwa, na hili ziwa linaitwa Ngosi. Chanzo cha jina Ngosi ni kutokana na neno la Kisafwa Ligosi. Ligosi kwa Kisafwa maana yake ni kubwa. Kwa hiyo wenyeji Wasafwa walipoona hili ziwa ni kubwa, kwa hiyo wakaita Ngosi, Ziwa Ngosi. Na baada ya kuhifadhiwa sasa hii hifadhi, serikali ilianza kutangaza hili ziwa kwa maana ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Tulianza kutangaza, ndio hadi sasa hivi linafahamika, watu wengi wanafahamu na tunapata watalii wengi wanakuja kwa sababu ni kivutio cha pekee sana kwa mkoa wa Mbeya. Na ni ziwa la pili kwa aina hii ya maziwa yaliyotokana na milipuko ya volkano. Hili ni ziwa la pili barani Afrika. Ziwa la kwanza liko nchini Ethiopia. Na hili ziwa ni la kipekee kwa sababu ya kwanza masimulizi ya wenyeji wa Wanyakyusa na Wasafwa. Kuna masimulizi mengi ni ya kusadikika baadhi, maana wanasema ziwa lilichomwa moto huko Mwakaleli likahamia hapa. Masimulizi kama hayo. Lakini upekee wake ni kutokana na kubadilika badilika rangi. Kama sasa hivi tunaona hiyo rangi ya kijani hiyo, lakini ukifika baadaye, labda baada ya masaa matatu, utaona rangi ya blue. Kwa hiyo hii inatokana na position ya jua, lakini pia uwepo wa mawingu. Hiyo ndio inachangia kubadilika badilika kwa rangi.
Maeneo mengine ya hifadhi yapatikanayo mkoani Mbeya ni kama msitu wa Matambiko Iganzo, mti wa adhabu, daraja la Mungu, Kijungu pamoja na makaburi ya mashujaa walioshiriki vita ya pili ya dunia. Hiki pia ni kimondo kama hifadhi ya taifa na fahari ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Kimondo hiki kinapatikana wilayani Mbozi ndani ya mkoa wa Songwe, ambacho kilianguka kutoka angani karibu na mji wa Vwawa hapo Ndolezi katika kijiji cha Isela, kinachokadiriwa kuwa na uzito wa zaidi ya tani 12. Kati ya vimondo vizito 10 vinavyojulikana duniani, kimondo hiki ni cha 8 kwa ukubwa, lakini ni cha pili kwa ukubwa barani Afrika na kina urefu wa mita 3.3, upana wa mita 1.63 na kimo cha mita 1.22. Sifa kubwa ya kimondo hiki ni kuwa na maumbile maalum tofauti na vimondo vingine vinavyopatikana ulimwenguni kwa kuwa kina asili ya chuma, nikel, sufurio pamoja na fosfori. Sifa zinginezo za upekee wa kimondo hiki ni kuwa na ubaridi katika misimu yote ya mwaka hata kama jua kali likiwaka, na hii ni kutokana na utofauti wa madini yaliyomo ndani yake. Pia ukiweka sumaku inanata kana kwamba inagusa chuma, kitu ambacho ni tofauti na mawe mengine ya kawaida tunayoyafahamu. Mwisho kimondo hicho kikigongagongwa kinatoa mlio kana kwamba ndani kina uwazi mithili ya debe tupu.
Wa kwanza akiona katika eneo hili alikuwa anaitwa Halele. Na Halele kazi yake kubwa yeye alikuwa ni muhunzi. Alikuwa ni muhunzi mashuhuri katika eneo hili, na ndio sababu kuu iliyompelekea kuiona. Na katika harakati zake za utafutaji dongo chuma akawa amejikuta katika eneo hili, kwa sababu yeye yule muhunzi alikuwa anatafuta udongo wenye asili ya chuma, anaenda anayeyusha ndio vitu vya kale, mapanga, mashoka na nini. Na katika utafiti wake hakuishia, ilimpelekea kumega kipande kidogo katika sehemu ya kimondo chetu hapa. Alipomega kipande alienda akayeyusha kama mtengeneza shoka dogo. Kwa hiyo huo ndio kwa utambulisho awali kwamba hili sio jiwe bali ni chuma. Kwa hiyo wenyeji wa eneo hili kwa kipindi kile wakawa wanaita jiwe chuma. Na baada ya kutengeneza lile shoka alimpelekea chifu wa eneo hili kama zawadi. Na chifu wa eneo hili kwa kipindi kile alikuwa anaitwa Chifu Mwamengo. Na yeye baada ya kupata zawadi ile alikuja hapa kuangalia kwamba ni kitu cha aina gani. Hili shimo kihistoria ni kwamba sio kwamba waliweka wao, alitoka vile vile wakati kinafanyaje kinaanguka. Kwa hiyo wao waliichagua kama sehemu maalum ya kuabudia, naona. Lakini ni kwamba wakati wa masika mvua zikinyesha, wao kuna maji yanatuama hapa. Wakati wa kiangazi walikuwa wanakuja na maji yao wanamwaga hapa. Chifu anaweka dawa zake, wanaomba, wakishaomba ndo mvua zinanyesha, au kama kuna mtu alikuwa anaamini ana mikosi, wakishakunywa maji hapa alikuwa anaamini amefanyaje, amepona. Na tukija katika sifa ya kimondo chetu, kina sifa ya kuwa cha baridi muda wote, hata uje ni kiangazi cha mwezi gani, uje njua la saa ngapi, kinakuwa ni cha baridi hivi hivi. Lakini tukija katika sifa nyingine ni kwamba ukiwa na kipande cha sumaku ukiweka hivi inashika, ukiweka kwenye mawe ya kawaida hapa haishiki. Lakini pia ukiwa na kipande cha chuma au jiwe au nyundo ukagonga gonga hivi, unasikia kama vile ukitegea sikio hivi unasikia kama vile kwa ndani kuna wazi, lakini sio kwamba kuna wazi, ni kwamba kimondo chetu kimejaa. Ni sifa ambayo inakiondoa katika mawe ya kawaida hapa duniani, na ni sifa ya vyuma ambavyo ni stili. Lakini tukija katika orodha ya vimondo ambavyo vishawahi kuanguka Tanzania, viko vimondo vinane. Kimondo kikubwa kabisa kuliko vyote Tanzania ndio hichi hapa ambacho ni tani 12. Hivi vingine viko in grams. Wakishaifanyia utafiti wanavipeleka makumbusho. Lakini tukija katika kimondo chetu katika bara la Afrika ni cha pili kwa ukubwa, kidunia ni cha 8. Kimondo kikubwa kabisa duniani kiko Namibia, kina tani 60.
Mandhari hii ni hifadhi ya taifa ya Ruaha. Hifadhi ya Ruaha ipo katikati ya Tanzania, umbali wa kilomita 128 magharibi mwa mji wa Iringa, yenye ukubwa wa kilomita za mraba 1300. Hifadhi hii ni maarufu kwa wanyama aina ya kudu wakubwa na kudu wadogo ambao hupatikana kwa wingi katika hifadhi: pofu, swala, pala, simba, chui, fisi, mbwa mwitu, viboko, mamba, kenge, nyoka wenye sumu na wasio na sumu, mijusi pamoja na ndege mbalimbali. Umaarufu wa hifadhi hii pia ni ile hali ya kuwa na idadi kubwa ya tembo wanaokusanyika pamoja katika eneo moja kuliko eneo jingine lolote Afrika Mashariki. Pia hifadhi hii ina sifa ya kuwa na aina za wanyama na mimea karibu yote inayopatikana katika nchi za kusini mashariki mwa Afrika, kwani inaonyesha kuwa Ruaha ina zaidi ya aina 80 za wanyama mbalimbali. Aidha, hifadhi hii imeweza kujichukulia umaarufu katika kujulikana kwa jina la paradiso ya ndege, ambapo kuna zaidi ya aina 571 ya ndege na baadhi ya ndege hao huweza kuhama kutoka Afrika kwenda mabara mengine kama Asia, Ulaya, Australia na visiwa vya Madagaskar. Kuna vivutio vingi vya kihistoria na kitamaduni ndani ya hifadhi ya Ruaha kiujumla, ikiwemo kisima cha Mkwawa, milima ya Nyanywa, makaburi ya Chifu Mapenza na Wagogo yaliyo ndani ya hifadhi Yanayosadikiwa kuwa ni maskani ya watu wa kale katika kijiji cha Ismaila, umbali wa kilomita 120 kutoka Iringa mjini. Hivyo magofu haya ni miongoni mwa maeneo muhimu yenye historia ya kale barani Afrika. Isimila ni eneo jingine la kihistoria lililopo mkoani Iringa katika kijiji cha Ugwachanya kwenye kata ya Mseke kilichopo kilomita 20 kutoka Iringa mjini karibu na barabara kuu ya A104 kuelekea Mbeya. Eneo hili ni kivutio kimojawapo kinachoupamba mkoa wa Iringa, kwani bonde la Isimila lilikaliwa na watu tangu zama za mawe za kale, na hapo ndipo zana za mawe za kale na nguzo za asili za Isimila zilipogunduliwa tangu mwaka 1951. Haya ni maporomoko ya maji Kalambo. Maporomoko haya yanatokana na mto Kalambo, ukiachilia kuwa ni ya pili baada ya yale ya Tugela Afrika Kusini, lakini pia ndio maporomoko pekee yanayogawa mpaka wa nchi mbili ambazo ni mpaka wa Tanzania na Zambia. Maporomoko haya yapo katika kijiji cha Kapozwa, kata ya Kisumba, wilayani Kalambo, mkoani Rukwa. Jina la eneo hilo ambalo ni Kapozwa lilianzishwa kutokana na imani ya wenyeji wa eneo hapo zamani ya kwamba ukienda kuoga katika maporomoko hayo basi mtu huyo atapooza, hivyo na kuamua kupaita kijiji cha Kapozwa yenye tafsiri ya kupooza. Eneo hilo limekuwa kivutio na fahari ya kusini mwa Tanzania, hasa kupitia wageni watokao nje ya nchi na wenyeji katika kutembelea na kuona jinsi maji yanavyomwagika kutoka umbali mrefu, lakini pia historia nzuri ya mto Kalambo pamoja na historia ya kijiji cha Kapozwa inavyogusa na kuziteka hisia za walio wengi. Hii nayo ni hifadhi ya taifa ya Katavi inayopatikana kusini magharibi mwa Tanzania karibu na ziwa Tanganyika katika wilaya ya Mpanda ndani ya mkoa wa Katavi. Inasemekana kuwa hifadhi hii ilipata jina lake kutokana na mzimu wa kabila la Wabende aliyejulikana kwa jina la Katabi, ambapo mpaka leo watu mbalimbali wamekuwa wakifika ndani ya hifadhi ya Katavi na kwenda kwenye mti ulioko kwenye ziwa Katavi wakiamini kuwa mzimu Katabi alikuwa akiishi hapo zamani kabla ya kuwepo kwa hifadhi ya taifa Katavi. Hivyo, ndani ya hifadhi ya taifa Katavi ina wanyama wengi na adimu na wakubwa kuliko wanyama wanaopatikana kwenye hifadhi nyingine hapa nchini kutokana na hali ya uoto wa asili uliopo kwenye hifadhi hii. Kuna aina mbalimbali za wanyamapori, idadi kubwa ya vipepeo na ndege wa aina mbalimbali katika hifadhi ya Katavi, ambayo ndio sifa inayofanya watalii wengi kufika eneo hili. Baadhi ya wanyama wanaopatikana kwenye hifadhi ya Katavi ni makundi makubwa ya tembo, nyati, simba, pundamilia, mbwa mwitu, kongoni, swala, nyemela na wanyama wengineo. Uhai wa hifadhi ya Katavi unategemea mto Katuma ambao humwaga maji yake ziwa Katavi upande wa kaskazini, pia ziwa Chada na mbuga yenye eneo la kilomita za mraba 425 ambayo hutuamisha maji katikati ya hifadhi. Ziwa Chada hupokea maji kutoka mto Kapapa ambao mkondo wake hutokea kaskazini mwa hifadhi ya taifa Katavi. Hawa ni vijana wakicheza ngoma ya asili almaarufu kwa jina la Mganda kutoka mkoani Ruvuma. Hii pia ni moja ya kivutio kwa walio wengi kutokea nje na ndani ya Tanzania kufika mkoani hapo kujionea uhodari na uweredi wa kucheza ngoma hiyo. Wengi wao huifurahia na kuvutiwa nayo kwa jinsi vijana hao wanavyojirusha na aina tofauti tofauti zenye kuleta hamasa katika kuitazama bila kuchoka. Asili nyingine yenye kuleta kivutio ambayo hupatikana ndani ya mkoa wa Ruvuma Ni samaki wa rangi ambao hupatikana katika Ziwa Nyasa lililopo mpakani mwa Tanzania na Malawi pamoja na Zambia katika mkoa wa Ruvuma. Hivyo kutokana na hali hiyo hupelekea watalii wengi kufika na kujionea. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, hatuna la ziada. Asante kwa kutazama na karibu ufurahie utalii wa kusini.